Na wale ndio vijana wa Nunda. Wamekuja hapa kwa lengo kuwa wanahakikisha kwa namna yoyote ile wanapata ule mkufu, iwe kwa jasho iwe kwa damu.
Huyu Nunda ni nani?
Nunda ni kijana mkorofi sana hapa kijijini, na wakati mwingine hutumiwa na watu wenye pesa kutoka sehemu mbalimbali ili kuwateka na kuwaua.
MOUKI mjukuu wangu, hali ya ndugu yako unaiona inakuwa ngumu, hivyo basi fanya iwezekanavyo ili uweze kupatikana mkufu.
MOUKI, MOUKI nisubiri.
Shoga yangu, yaani cha kwanza naomba utusamehe.
Msamaha wa nini tena?
Yaani kwa kilichotukuta, kwa yale maneno tuliokuchamba juzi na kilichokuja kutokea, yaani tunajuta. Tumeshalazwa nje, kinachofuata tutaenda kulazwa baharini. Kwa hali hii.
Siku ile tulikuchamba, tukakwambia wewe labda unamtetea yule, sisi tukamchamba yule bwana Shongi, lakini alotukuta ndo hayo, tumelazwa nje. Ndio maana tumeomba msamaha ili utusaidie sisi kutusindikiza kule tupeleke tukamwombe msamaha yule Shongi.
Lakini mimi shoga zangu nilikwambieni, kwa vile mlimkataa vile vile angetosha.
Yani.
Msimchambe, yani yule yeye na bibi yake, yani kijiji chote hiki wanasifika ni wachawi. Unajua wanasifika? Nyinyi ni wageni. Nilikwambieni shoga zangu, mlinikataa, mlikataa kunisikiliza. Naona naye kukuteni, mungeachana nayo.
Yani.
Ndio maana tumekuja hapa tumeomba, yani utusaidie.
Aya shoga zangu, mimi nimekusikilizeni kama mashoga zangu, nilikwambieni kwa mjamnisikiliza. Kwa hiyo ngoja kwanza nisonge ugali wangu kwanza nile, tutaenda.
Haya sawa, tutashukuru sana.
Usinisogelee, naomba uniambie bibi wangu yuko wapi? Lazima sina umuhimu wa kuishi.
Kijana wangu, hebu toa hiyo, sio nzuri hapo.
Usinisogelee,
Sawa, nitakwambia, lakini kwanza toa iko, ni hatari hiyo. Sawa.
naomba uniandikie jinsi gani ya kufika alipo bibi wangu.
Sawa, nitakuandikia, lakini toa hiyo kwanza. Nitakuandikia kila kitu, lakini toa kwa kisu, ni hatari hiyo.
Shoga, nimekuja na rafiki zangu hawa hapa. Kuna kitu alichokufanyia. Kwa hiyo wao wamekuja kuniambia, nimekuja hapa kuja kuomba msamaha.
Kwa hiyo ndio naomba msamaha.
Watu wakikosea mjini kote, unachukua jukumu kuja kuambia watu msamaha. Wa mdomo hawana.
Hapana Shonzi, sio hivyo. Ni vile tu kwamba tulijua tumekosea, ndio maana tukamwomba huyu aje atulete ili tupate msamaha wako.
Tena usiongee kabisa wewe. Nakupa sisi wewe umefanya kitu gani? Kwa kofia yangu naitupa eh. Unajua ya nini?
Ndio maana tumekuja tukuombe msamaha, kwa sababu tunajua tulichokufanyia. Alafu isitoshe mi na huyu ni marafiki, tusamehe, tunaomba tusamehe.
Mimi nimekuja juzi tu hapa. Nataka watu kichwani. Sasa basi, mimi nataka kweli. Mimi nataka kweli. Na endapo mkinikubalia nawasamehe. Lakini kama mjanikubalia siwasamehi kamwe. Na kama mkikataa mimi siwezi kuwasamehe. Simenelewa sijui.
Kubalini rafiki zangu.
Mi nimekubali.
Kama mkubali sawa, kusamehe.
Na mimi nimekubali.
Mkubali ya kweli? Safi sana. Sasa imeisha. Ah! Maana ugwadu kweli kweli. Miaka 3 simjui mwanamke. Niko single mwaka wa 3. Hata mpenzi sina. Yaani na ugwadu hatari. Kwa hiyo siku mkija hiyo na yaani mjitahidi kwa mnakuja watu wawili. Mpendeze vizuri, ni enjoy maisha.
Kwa hiyo sasa tutafanyaje ili tuweze kupata huko?
Jamani, tungeenda kuangalia nyumbani pale chini ya mti, huenda mkufa huko, maana ni sehemu ambayo huwaga tunakaaga sana.
Mbona sisi tulishaenda mchana na hamna chochote ulichokipata? Au unamaanisha nini?
Yaani nimesahau, yaani nimechanganyikiwa.
Tungepumzika tu, tutakapofika tutajua pa kuanzia.
Usiku mwema.
Jamani, usiku mwema.
Naomba uniambie mwanangu yuko wapi?